Rado. Na nimefurahi sana leo kuwa hapa mahali hapa, na nataka kuwapongeza sana kwa sababu ya hili jambo ambalo mmefikiria kulifanya, kwa sababu litasaidia watu wetu. Kwa hivyo nawapongeza, na nilipoarifiwa tu kwamba kuna jambo kama hili siku 6, nikamwelezea Mheshimiwa Spika kwamba nitafika. Nilitoka kule Nairobi asubuhi sana saa 12 na nikakimbia nikasema nitafika mahali hapa. Pia nataka kuchukua fursa hii kuwaambia kwamba mniangalie vizuri sana. Mnaniona vizuri? Mimi siogopi. Na mimi hapa siko peke yangu. Si ndio? Hapa niko peke yangu. Si mimi niko na nyinyi nyote. Si nyinyi ndugu zangu. Ile ardhi ya Mwenyezi Mungu ambaye ameiumba, ambayo nimekanyaga, sirudi nyuma. Yule ndugu yangu ambaye amenishika mkono wakati wa shida, huyo ndiye ndugu yangu. Wakufa kuzikana. Kwa hivyo mimi niko pamoja na nyinyi, na mimi siangalii kama hapa ni Wardei ama hawa ni Waorma. Nyinyi ni ndugu zangu na nyinyi ni watu wangu. Wakati ule wa 2013 wa hii muungano ya Ildida iyo Baretuma, wakati Mheshimiwa Gavana alikuwa Hussein, mimi nilikuwa nominated MCA, nilikuwa pale. Leo nataka niwaambie siri ambayo najua kuna siri zingine mkiwa ndani ya nyumba hamzioni vizuri. Wale ambao wanaziona ni wale ambao wako pale nje. Ile muungano ya Ildida iyo Baretuma, that was the best deal. Sasa mkae chini mwangalie mahali ambayo mvua imetupiga. Mahali mvua ambapo imetupiga, turekebishe hii maneno, hii muungano ndio ambayo itatupatia sisi fursa na nafasi na viongozi ya kuweza kuendeleza hii jamii.